Cheki. On September 13, the year 1989, Archbishop Desmond Tutu alilead the biggest anti-apartheid march South Africa imeshaiona. Hii haikuwa tu protest ya kawaida, ilikuwa message clear to the world that wasee wa South Africa wamechoka na apartheid. Tens of thousands of people walijaa kwa streets wakimarch against racial segregation, wakiwa led na Nobel Peace Prize winner Archbishop Desmond Tutu. According to the New York Times, more than watu 30,000 walitokea march hiyo day. Hiyo ilikuwa the largest anti-apartheid demonstrations ever seen in South Africa at the time. Apartheid ilikuwa enforced in South Africa for over 40 years na ilisegregate black and white South Africans. Blacks walinyimwa land, education na hata basic human rights. Kitu ilifanya hii march ikuwe powerful ni ati ilikuwa mostly peaceful, hata kama makarao walikuwa wamejipin mabunde. Tutu alikuwa amepewa Nobel Peace Prize in the year 1984 na alibelieve in nonviolent resistance. Alimotivate wasee kumarch bila weapons, wakiwa wamejipin tu courage na motivation pekee. Hii march ilionyesha the world that change haiwezi zuiwa, na within 5 years Nelson Mandela akaachiliwa in 1990 na South Africa ikapiga their first democratic elections in 1994. History inatushow hivi, wasee wakiungana, unjust laws huanguka.